Wagonjwa wapone, ili usiwe na mahali panauma, ili tunapokuwa tukitabiri tutabiri pamoja. Simamisha kila mtu, hata kama mtoto ananyonya, kama unaweza kumsimamisha, unasimama naye hata mgongoni, alafu tutabiri. Kumbuka huu ni mwaka mpya wa fedha, 26 27 26 27, tuko kwenye mwaka wa fedha. Ayayayaya, Jessica au Mama Salome, sijakuona ukiwa umesimama na huyo kijana, nataka umtabirie mpaka mtoto wako. Tusome pamoja katika jina la Yesu. 1, 2, 3, tusome tena. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Hata kama hujui kusoma, umesikia sauti. Watoto kila mmoja twende pamoja. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo. Hizo sauti sizielewi. Naomba nikwambie, imani haitakaa iumbike mpaka useme. Na stani, niko serious. Nataka useme. 1, 2, 3. Tunaanza moja pale. Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaa, bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake huitafakari mchana na usiku. Naye atakuwa kama mti uliopandwa kando kando ya vijito vya maji, uzao matunda yake kwa majira yake, wala jani lake halinyauki, na kila alifanyalo na kila alitendalo. Huu ndio ujumbe wetu wa leo. Na kila alitendalo. Sijamsikia mtu anayetaka kila analotenda litokee. Na kila alitendalo litafanikiwa. Bwana, asante kwa maneno haya makubwa. Naomba unipe neema niyafafanue. Uwabarikie watoto wako wanapoyasikia. Ninafunga malango ya giza na roho za upofu wa masikio na mioyo katika jina la Yesu. Wakusikia wewe Bwana. Mtu mmoja aliyeamini maombi hayo aseme amen. Tuketi. Mimi sio mzuri sana wa kufundisha masomo ya mafanikio, lakini Roho Mtakatifu ni bonge la mwalimu. Kama unaweza nisaidie kutambua uwepo wa Roho Mtakatifu kwa kupiga makofi na vigelegele vya Roho Mtakatifu, sio vya kwangu. Mpigie Roho Mtakatifu sifa na shangwe kwa ajili ya ujumbe mzuri. Hebu mshangilie tena. 1, 2, 3, tumtambue Roho Mtakatifu na kumkaribisha awe mwalimu. Piga kelele, twende. Haleluya. Watu wa Mungu, hili sio somo la msisimko. Hili ni somo linalokusudia kuvunja mifumo ya kisaikolojia na ya kiagano. Yaani mifumo ya maagano ambayo imewahi kuingiliwa katika maisha yako, ambayo ilikuchelewesha au imekufanya ukae mahali fulani kwa muda mrefu au mfupi. Na somo hili linakusudia kuvunja mifumo ya kisaikolojia na ya kiagano na kuweka wazi siri ya jinsi mwanadamu wa kawaida anayemwamini Mungu anavyoweza kuwa chombo kinachotembea na mafanikio yasiyoweza kuzuiliwa na mazingira yoyote ya dunia. Hii ndio lengo la somo. Kama tutaka unazungumza objective ya somo la leo, natamani tuangalie kwamba yale ambayo yalikuzuia yanaweza yakavunjwa, lakini kukuonyesha siri ya jinsi ambavyo wewe mwanadamu wa kawaida kabisa ambaye miaka mingi umetembea kawaida kabisa unaweza ukawa chombo kinachotembea na mafanikio yasiyoweza kuzuiliwa Na mazingira yoyote ya dunia. Kanuni ya kiungu ya ustawi wa kudumu. Twende kwenye utangulizi. Kwanza tuangalie mtazamo wa kitafiti unaoitwa Tsalach. Tsalach kwa lugha ya Kiebrania, maana Biblia Zaburi hii iliandikwa kwa lugha ya Kiebrania. Katika fikra za dunia, mafanikio ni tukio au milki, ni kitu unachomiliki au ni kitu kinachotokea kadri unavyoendelea. Ni tuzo, akaunti ya benki yenye, yani kiwango ulichonacho kwenye akaunti ya benki au cheo. Ndivyo wanadamu wanavyoangalia mafanikio. Lakini katika akili ya Mungu, mafanikio ni hali ya uwepo wa ndani, inaitwa the state of being. The state or a state of being. Ni hali ya ndani, hali ya uwepo fulani wa ndani, kama ilivyotajwa katika neno la Kiebrania la ambalo linatajwa hapa kufanikiwa. Neno hili linaitwa Tsalach. Hiyo T haisomwi, inaitwa Tsalach. Maana yake ya ndani kabisa kulingana na kamusi ya kale ya Kiebrania inaitwa Strong's Concordance, linamaanisha kupenya katikati ya vizuizi kama moto. Kupenya katikati ya vizuizi kama moto na kuingia kwa nguvu na kufanya njia pasipo na njia. Hebu rudia nyuma yangu, sema kufanikiwa anakosema Mungu. Natamani tujifunze, kwa hiyo naomba useme kufanikiwa anakosema Mungu ni kupenya katikati ya vizuizi kama moto na kuingia kwa nguvu na kufanya njia pasipo na njia. Haleluya. Mungu hasemi kwamba hatutakutana na vizuizi. Mungu hasemi kwamba hatutakutana na dhoruba. Lakini anasema kuwa asili yetu ya kiroho itakuwa na uwezo wa kupenya na kuyeyusha vizuizi. Mwambie mwenzako, asili yangu ya kiroho ina uwezo wa kupenya na kuyeyusha vizuizi. Tulipookoka, Yesu alibadilisha asili yetu. Sisi kwa asili ni maskini. Tangu siku Adamu alipojiona kuwa yuko uchi, hali ya umiliki ilikufa. Ndio maana watu wakimiliki huwa wanashindwa kujihimili. Sasa ndio maana tunapojifunza asubuhi ya leo tunazungumza kuwa na asili ya kiroho inayoweza kupokea uwezo wa kupenya, kuyeyusha na kuvuka vizuizi. Bwana asifiwe sana. Nataka sasa kuanzia hapo twende kwenye mfumo wa kiungu ulio nyuma ya nguvu hii. Mfumo namba moja au hatua namba moja inayotupeleka kwenye huu mfumo inaitwa mkataba wa kikanuni. Mkataba wa kikanuni. Kwa lugha ya kitaalamu inaitwa anatomia au the anatomy of Ashrei. Anatomia ya Ashrei au ulinzi wa mipaka. Tunarudi kwenye Zaburi ile ya kwanza mstari wa kwanza. Anasemaje? Heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki. Na anasema wala hakusimama katika njia ya wakosaji. Na anamalizia kwa kusema wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Kwa unaanza kugundua kwamba neno la kwanza kabisa katika somo hili ni kwamba linafungua kitabu chote cha Zaburi na neno moja linaloitwa heri. Neno heri ndio neno Ashrei.
Ashrei. Utaona kwa lugha ya Kiebrania neno Ashrei, hili ni neno linaloeleza, si neno linaloeleza hisia za furaha ya kawaida. Maana neno heri maana yake ni furaha. Neno heri maana yake ni baraka. Neno heri maana yake ni kupokea uwisho usiokuwa wa kawaida kutoka mahali fulani kwenda mahali pengine. Sawa sawa? Tuko pamoja au nimeshakuacha? Lakini heri iliyotamkwa hapa, hili ni wimbo ambao aliutaja, aliuimba Daudi. Na alipokuwa akiuimba wimbo huu, alikuwa akiuimba wimbo ambao ulikuwa ni wimbo wa kikanuni, ulikuwa ni wimbo wa kimkataba, ulikuwa ni wimbo ambao ni kanuni ya mahusiano kati ya mtu na Mungu inayozalisha matokeo. Sasa hili ni tamko la kunyakua linalomaanisha jinsi gani mtu huyu anavyostahili kuonewa wivu kwa sababu amesimama katika nafasi sahihi mbele za Mungu. Kwa hiyo hapa maana yake huyu mtu anaposema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, anasema nilipokuwa nikitembea nilimuona mwanaume au mwanamke mmoja ambaye maisha yake yametengwa na watu wasio haki. Alafu hakuishia kwenye kutengwa na watu wasio haki, lakini ametengwa na kusimama katika njia ya wakosaji. Kwa hiyo makosa kwenye maisha yake yameondolewa. Na mwisho akasema huyu mtu hawezi kuketi kwenye baraza ya wenye mizaa kwa sababu yeye ametengwa, na hivyo maisha yake yana heri, maisha yake yametengwa, maisha yake ni maisha ambayo yapo kwa ajili ya Mungu. Kwa hiyo ninasikia wivu. Hello. Kwa hiyo hii ni kauli ya wivu. Umekutana na mtu anasema heri wewe. Heri wewe kwa sababu 1 2 3. Umewahi kusikia hilo neno la kiwivu? Yaani kwa wivu, yani anazungumza kwa wivu. Hilo neno heri hapo kwenye hiyo lugha limetafsiriwa kama Ashrei. Hiyo neno Ashrei, ndio maana kunena kwa lugha ni muhimu. Kunena kwa hilo neno Ashrei hapa linamaanisha kwamba jinsi gani mtu huyu anavyostahili kuonewa wivu, kwa sababu yeye amesimama katika nafasi sahihi mbele za Mungu. Maana yake ni kwamba Mungu akikuangalia anatamani aachilie maisha yake yawe yako. Kama unanielewa naomba unipungie mkono. Hata usiposema amina ni sawa tu, maana bado niko kwenye mwanzo mwanzo wa kuleta somo hili. Maana yake ni kwamba anatuleta kwenye Wakorinto wa pili sura ya 5 mstari wa 21. Rudia nyuma yangu. Sema, yeye asiyeijua dhambi alimfanya kuwa dhambi ili sisi tupate kuwa haki ya Mungu katika Kristo Yesu. Haleluya. Alafu anatuunganisha kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 8 mstari wa 9. Anasemaje? Jinsi neema ile aliyotupa. Anasema, hiyo achana nayo, tuone sura ya 8. Anasema, maana mmejua neema ya Bwana wetu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yenu. Mimi siongei na nyie, naongea na mimi. Maana naijua neema ya Bwana wangu Yesu Kristo, jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yangu, ingawa alikuwa tajiri, ili kwamba mimi nipate kuwa tajiri kwa umaskini wake.
Kuna mambo mimi ni maskini, nikiangalia akili yangu najua kabisa mimi ni maskini. Lakini sikiliza nikwambie kitu, kuna neema imefunuliwa, na hiyo neema haikufunuliwa kwa ajili ya Wayahudi. Anasema maana neema ya Mungu iwaokoayo wanadamu wote imefunuliwa, nayo yatufundisha sisi kukataa ubaya wa kila namna na tamaa za kidunia. Hiyo ni Tito 2:3-11. Akisema hivyo anasema basi nimeijua hiyo neema, nilipoijua hiyo neema jinsi alivyokuwa maskini kwa ajili yangu. Kumbe Yesu alivua nguo ili mimi nivae. Kumbe Yesu alivua viatu ili mimi nivae. Kumbe Yesu alivaa taji ya miiba ili mimi nisivae. Kumbe Yesu alichubuliwa ili mimi nisichubuliwe. Kumbe Yesu aliugua ili mimi nisiuguliwe. Kumbe Yesu alitukanwa ili mimi nisitukanwe. Kumbe Yesu alifanyika laana ili mimi nisiwe laana. Kumbe Yesu aliteketezwa ili mimi nisiteketee. Kumbe Yesu alikufa ili mimi nisife. Kumbe Yesu aliinuliwa ili mimi nibaki salama katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Ninao utajiri kwa hiyo neema ya msalaba. Haleluya. Inaitwa, it is a state of cosmic alignment with the Creator. Anatualaini, anatuweka kwenye mstari unaofanana na Mwokozi. Haleluya. Nafasi hiyo inalindwa kwa nidhamu kali sana ya kiroho ya kusema hapana kwa dhambi. Hii inasema hapana kwa dhambi. Hebu tuchambue mnyororo wa mauti ya ustawi unaotajwa hapa ndani kidogo. Tuingie ndani zaidi kidogo. Twende kwa undani zaidi. Jambo la kwanza, anazungumza shauri la wasio haki. Neno hili kwa Kiebrania linaitwa Rasha'im, Etzat Rasha'im. Maana yake wasio haki. Rasha'im sio lazima wawe wauzaji, wauaji, wawe wachawi. Ni watu wanaoishi maisha ya kujitegemea wenyewe bila kumtambua Mungu kwenye maisha yao. Wasio haki. Kitu pekee kinachokuleta kwenye maisha ya haki ni Yesu kusulubiwa msalabani. Roho Mtakatifu nisaidie. Nisikilize vizuri. Kitu kinachokuleta kwenye maisha ya haki sio kwa sababu wewe unasali kanisa fulani, ni kwa sababu Yesu alikufa kwa niaba yako. Sasa baada ya Yesu kufa kwa niaba yako, wewe unatakiwa uzikimbie dhambi, usizirudie. Sawa sawa. Hawa wanaitwa Rasha'im, ni watu wanaoishi maisha yao kwa kujitegemea wenyewe bila kumtambua Mungu. Wanaitwa self-governed people. Watu ambao hawataki kuelekezwa kiungu. Watu ambao hawako tayari kukaa chini ya mamlaka ya Mungu. Wanaitwa humanistic. Utawaona kwenye kitabu cha Wafilipi 1:1-3. Watu wa ajabu sana hawa. Paulo anawaita mbwa. Rudia nyuma yangu. Paulo na Timotheo watumwa wa Yesu Kristo. Wanajiita vitu gani? Wanajiita vitu gani? Kwa watakatifu wote, kwa watakatifu wangapi? Katika Kristo Yesu, walioko Filipi pamoja na maaskofu na nani? Na mashemasi. Angalia mstari unaofuata. Neema na iwe kwenu na amani zitokazo kwa nani? Na kwa Bwana wetu Yesu. Sio hapa. Sura ya 3. Sura ya 3. Nimeruka.
Naomba msome nyie, 1 2 3. Ehe. Bali kwa sababu gani? Sio wajikatao, wajikatao. Wafanyao nini? Mstari unaofuata. Ehe. Ehe. Juu ya nani? Wala hatutumaini nini? Bwana asifiwe sana. Sasa ukiunganisha hii mistari, ukianza kule ule waraka unaandikwa kwa watakatifu. Sasa wakati anapokuwa akimalizia waraka huu, anawaambia furahini katika Bwana. Hilo neno furahini katika Bwana ndio neno lile lilolisoma kwenye huo mstari linasema nini? Heri. Jamani, Bwana asifiwe. Furahini katika Bwana, hemsema heri. Maana yake tengenezeni namna ambayo watu wakiwaona duniani watasikia kuona wivu ili waweze kuyafuata na kuyaiga maisha yenu. Haleluya. Alafu anasema hivi, wakati mnapokuwa mkifanya hivyo, kuna wafaa ninyi kufanyaje? Jihadharini na mbwa, jihadharini na watendao mabaya, jihadharini na watu wajikatao. Mungu ameachilia baraka. Tumeona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili 8:9. Weka mkono wako juu hivi, weka mkono wako juu. Weka mkono wako juu. Sema katika jina la Yesu, natoka kwenye hii level. Shetani toka. Naisikia roho ya usingizi imeshuka. Naona watu wamesinzia. Na weka juu, weka juu, weka mkono juu, nyosha kama mimi, nyosha. Sema shetani toka. Fungua akili yangu Roho Mtakatifu. Nataka kuelewa. Na upako wa kuhubiri, sitaki kuhubiri. Tena ngoja nishuke hapa. Sogezea hiyo hapa. Na upako wa kuhubiri ila sitaki kuhubiri kwa kweli. Eti nihubiri, nikihubiri itakusaidia? Haitakusaidia. Kuhubiri haitakusaidia. Naomba nikufundishe. Na naomba Mungu anisaidie nihubiri kwa muda mfupi huu, nifundishe kwa muda mfupi alafu tuende pamoja. Anasema jihadharini na wajikatao. Kanuni ya wewe kufika kwenye kila ulitendalo lifanikiwe inaanza na kuangalia aina ya watu unao associate nao. Niangalie wewe mtoto mdogo. Nyie watoto nyie mnaweza kunielewa. Kanuni ya kufanya kila unachofanya kifanikiwe inaanza na wewe kuangalia watu unaohusiana nao. Waswahili wanasema kuna watu wako toxic, maana yake kuna watu ambao ni sumu kwa asili. Maisha yako yasipotengwa hauwezi kukutana na nguvu ya kustawisha kila unalofanya. Bwana tusaidie sana. Sasa mfumo hatari tunachoona hapa kwenye neno hili, anasema wasio haki sio lazima wawe watu wanaoishi maisha kwa wauaji, wachawi, wezi. Ni watu wanaoishi maisha ya kujitegemea na wanaweza kuonyesha kwamba Mungu hana maana kwenye maisha yako. Hawa ndio watu ambao wanakuwa wenye mizaa, kwa maana kwamba hawako serious na Mungu. Kama unanielewa nifanyie hivi kidogo. Natamani nikimbie lakini nataka unielewe. Yaani lazima huyo mtu awe sio mtu wa mzaa kwenye eneo lake la imani. Mtu asiyekuwa serious kwenye eneo lake la imani, saa yote anaweza akajikata akafanya chochote. Sawa sawa. Saa yote anajichomoa anafanya chochote. Hawa Biblia inawaita mbwa. Unajua mbwa ili akae nyumbani lazima umfunge mguu. Si mnajua eh? Lazima uwe umemtrain. Lakini mtu ambaye ana heri ni yule ambaye anaweza akaamua kujitenga ili akae na Mungu. Wakorinto wa pili 6:17 Asema tokeni kati yao mkatengwe nao, wala msiguse kitu chochote kilicho kichafu, nami nitawakaribisha. Ndio hiyo anayosema jihadharini na mbwa, jihadharini na wajikatao. Unakutana na mtu mko mnafanya huduma, anafika mahali anajikata kidogo hivi, alafu anaanza kuzungumza negatives. Huyu mtu anamzaa na Mungu wake. Huyu mtu ana shida kwenye moyo wake. Kwa hiyo anasema toka kati yao, tengwa nao, asema Bwana, usikute kitu kichafu na mimi nitakukaribisha. Ngoja nikwambie kitu, kinachofanya matokeo yatokee sio kwa sababu ya uzuri wetu, ni ile neema tuliyoipokea ya kutembea na Bwana. Kwenye kitabu cha Mathayo sura ile ya 28 mstari wa 20 anasema, na tazama niko pamoja nanyi hata ukamilifu wa dahari. Kinachomfanya Bwana akae na wewe hata ukamilifu wa dahari ni kiwango chako cha kujitenga na uchafu. Mfumo wa hatari. Hatua ya kwanza ya kuanguka huanza kwa kupokea ushauri, fikra, mtazamo wa kijanja mitazamo ya kijanja isiyo ya uaminifu, falsafa za kisasa zinazopinga maadili ya Mungu. Ukisikiliza sauti zao tayari umeruhusu ufa kwenye mahusiano yako na Mungu. Mwambie mwenzako kusikiliza sauti. Nilikutana na mtu fulani, nikawa naongea naye, akaniuliza hivi, mchungaji, inawezekana, huyu alikuwa mwanamama, inawezekana kabisa mwanaume ukakaa na mwanamke mmoja tu? Yaani yule mdada ametafuta namna ya kuniingia kabisa, akaamua yani akaamua kufunguka kabisa, yani hivi kweli inawezekana kabisa mwanaume wewe unakaa na mwanamke mmoja tu? Nikagundua hii tayari, mwambie mwenzako tayari. Chali. Hii unagundua kwamba watu wamefika mahali hilo neno moja lingeweza kuanzisha mazungumzo. Alipomaliza kusema nikamwambia ni mpaka nife, alafu nikaondoka. Sio inawezekana, hata kama hayupo inawezekana. Sio kuwa na mmoja, hata bila mwanamke inawezekana kuishi maisha matakatifu. Nisikilizeni, sio tu kukaa na mmoja, hata bila mwanaume inawezekana kuishi maisha matakatifu, kwa sababu ninatoka, ninatengwa, ninakaribishwa. Haleluya! Hivi ngoja nikuulize swali, nikiwa na Yesu namtaka nani tena? Who do I want? Shida ni kwamba sijui ningetakiwa nifundishe somo linaloitwa mahaba na Yesu kwanza kabla sijafundisha hili, kwa sababu mahaba na Yesu ni mwisho wa mateso. Haleluya jamani, haleluya. Jana nilifundisha kidogo, ila ile kwenye eneo la busu la baba sikugusa vizuri. Yesu akikubusu mwanangu, unakuwa kama umekaushwa, unakufa, unaoza, unateketea kwake. Kamuulize Yusufu, kamuulize Danieli. Danieli anasema akaazimia moyoni mwake kwamba hatajitia unajisi kwa mali, kwa chakula wala kwa kinywaji alichokunywa nani? Mfalme. Haleluya. Haleluya. Nasema haleluya. Akasema hatajitia unajisi. Akasema mimi nipe mkate, akasema nipe mtama na maji. Kwa mtama na maji maisha yanaenda. Nini kilitokea? Alipokuwa na wale matoashi alitokea anang'aa. Alipokuwa ameenda kwa mfalme alitokea anang'aa. Walipokuja kupimwa alionekana yeye bora mara 10 kuliko wale waliokula chakula cha mfalme. Kwa nini? Alitunza mahusiano badala ya kutunza afya yake. Bwana asifiwe. B, njia ya wakosaji. Hii inaitwa the behavioral crystallization. Kwa Kiebrania inaitwa Derek. Derek cha taimu. Maana yake neno hili cha taimu linamaanisha waliokosa lengo, they missed the mark. Kwenye dunia tuliyopo kuna watu ambao hawajui walipo, hawajui walikotoka, Hawajui wanakokwenda na hawajui wanataka nini. Nisikilize kwa makini. Wako watu ambao hawajui walipo, hawajui walikotoka, hawajui wanakokwenda na hawajui wanachotaka. Ndio hawa wanaitwa njia ya wakosaji, wanaitwa wakosaji. Hawa ni watu ambao they have missed the mark. Kwa hiyo hawajui wang'ang'ane na kipi. Anasema unapoendelea kusikiliza ushauri wao, sasa unajikuta umesimama kwenye njia yao. Waliokosea ila wanajitetea, waliokufa ila wanajitutumua. Hawa wana tabia za nyoka ambaye tayari amepondwa kichwa, ila anatamani aonekane bado yuko hai mpaka atakapoliwa au kuoza. Ni lazima wewe uondoke kwenye hilo eneo kama unataka kila ulifanyalo lifanikiwe. Mtu mmoja anayenielewa aseme amen. Kusimama kuna maanisha kufanya yale mawazo kuwa matendo yako ya kawaida. Unaanza kuona ni kawaida kufanya unyama, kutoa rushwa, kudanganya, kwa sababu kila mtu anafanya hivyo. Unajikuta hauna maisha yako, unaishi maisha ya watu. Kuwa na maisha ya watu, kuwa na maisha ya kuiga. Mtu mmoja alinifuata, sio Mpenueli hapa, mtu wa huko tena, sio Mkristo, ni Muislamu. Akaniambia, mchungaji, inaonekana harusi za kanisani kwako wewe unafanya sana mchana. Nikamwambia na nitaendelea. Akaniuliza kwa nini lakini? Nikamwambia mimi ni wa nuru, mimi ni nuru, mimi na giza hatuchangamani. Tunakutana wapi sasa gizani? Akaniuliza, lakini mchungaji, unaishi duniani, wangependa pia kuhudhuria watu ambao hawajaokoka. Nikamwambia ambao hawajaokoka watakuja kwenye laini yangu, sio mimi nitakwenda kwenye laini yao. Haleluya! Unataka ambaye hajaokoka akuige wewe au muige yeye? Unataka nani amuige? Sasa sisi Wakristo wa leo tunafanya mambo hayafanikiwi kwa sababu tumesimama kwenye njia ya wakosaji. Kwa sababu tu Maandule ana wokovu wa katikati, na mimi nataka nikae katikati, nataka niwe moderate, nataka kuwa moderate at least. Jamani, na yeye ni unajua bwana, maisha haya ni upendo. Huo sio upendo, huo ni umbwa na unyoka. Usiongee na mtu niangalie mimi. Kwani unaanza kuangalia watu? Unamwangalia na acha umbea. Niangalie mimi. Ukiona unatamani uende kama dunia inavyotaka, hizo ni tabia za mbwa na nyoka ambaye tayari amepondwa kichwa. Mwambie jirani yako, kwani ni wewe? Mbona unanuna? Ni wewe. Mimi nataka nikuvushe. Wangapi wanataka kuvushwa katika jina la Yesu? Nataka nikuvushe kwenye kanuni inayoitwa na kila alitendalo litafanikiwa. Piga kelele, na kila alitendalo. Sema, na kila nilitendalo litafanikiwa katika jina la Yesu. Kwa nini sifuati mkumbo tena? Namba C, baraza ya wenye mizaa, au wanaitwa the institutionalized hardness, ugumu wa moyo uliorasimishwa. Yaani nakwambia nimejifunza hili somo jana masaa 6. Toka Jumatatu somo ninalo, lakini masaa 6 jana najifunza hiki kitu. The institutionalized hardness, ugumu wa moyo uliorasimishwa. Hii unaikuta kwenye kitabu cha Waefeso sura ya 4. Naomba utasoma mwenyewe. Kwa Kiebrania inaitwa mashavletism. Maana hii ndio hatua ya mwisho kabisa ya kifo cha kiroho. Inaitwa mashavletism. Letism ni watu wenye kiburi, dharau na kejeli dhidi ya ukweli wa Mungu. Anaposema heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Akifika kwenye eneo la kuketi kwenye baraza la wenye mizaha, amefika kwenye eneo ambalo moyo wake umegumishwa na hayuko tayari kugeuka. Yuko kanisani lakini hayuko tayari kugeuka. Sema kwa jina la Yesu. Weka mkono wako juu, sema kwa jina la Yesu. Nataka niwaone watu wenye hasira. Sema kwa jina la Yesu. Kila aina ya ugumu wa moyo uliofika sehemu ya kuwa taasisi, ninaukataa. Sioni kama mnanielewa. Mnanielewa? Unanielewa? Emsema mashavletism.
Mashavletism ni ugumu wa moyo. Hebu niwekee pale Efeso sura ya 4. Haujaniwekea bado? Efeso sura ya 4. Kuna mahali anasema kwa sababu ya ugumu wa mioyo yao, kwa sababu ya ujinga wao, kwa sababu ya giza. Haujafika, mimi nakimbia. Hii ndiyo hatua ya mwisho kabisa ya kifo cha kiroho. Hatua ambayo mtu anakuwa ana uwezo, yeye anasema ameokoka, lakini anaweza kukejeli. Mtu ameokoka lakini anaweza akakosoa mambo ya kiroho. Unanena kwa lugha anasema ah. Unasema naenda ibada ya asubuhi, anasema na nyie mmezidi, wewe ndio umeokoka sana. Sema mashavletism. Sema katika jina la Yesu ninakataa mashavletism. Mashavletism. Ngoja nikimbie. Rudi juu, rudi juu, rudi juu, rudi juu. Rudi juu. Tumeenda mbali sana, rudi chini. Mbele ya 18, mbele ya 18. Hebu hapa. Hapa. Anasema ambao wakisha kufa ganzi. Hebu rudi mstari wa 18. Hapa. Ambao akili zao zimetiwa giza, nao wamefarikishwa na uzima wa Mungu kwa sababu ya ujinga uliomo ndani yao. Kwa sababu ya nini? Tuseme basi jamani, mbona mnanifanyia hivi? Si ukatae hiyo roho inayokukandamiza inakufanya usitoke. Hem, tuseme, sema ambao akili zao zimetiwa nini? Kilichosababisha giza ni nini? Walifarakishwa na uzima wa nani? Kwa sababu gani? Ya ujinga. Kwa ujinga umeletwa na nini? Na ugumu. Huo ugumu wa moyo ndio ulioleta kitu kinachoitwa mashavletism. Kwa hiyo anakuwa mtu ambaye chochote unachomwambia yeye anajua. Muulize jirani yako, unajua? Maana hata sasa hivi hapa uko pale unang'ang'ana kunielewa. Sitaki unielewe kirahisi, utanielewa. Ukinielewa kwa ugumu utakumbuka zaidi. Bwana asifiwe. Kwa hiyo akifika hapa kuketi kuna maanisha umepata kiti, una mamlaka na umezama kabisa. Mwambie mwenzako, ugumu wa moyo hautapata kiti maishani mwangu. Siongee kwa ujasiri, sema ugumu wa moyo hautapata kiti kwenye maisha yangu. Maana sitaki kufa ganzi. Kwa sababu nikisha kufa ganzi nakuwa nimefarikishwa na upendo wa Mungu, nimefarikishwa na uzima wa Mungu, alafu nimefarikishwa na kustawi. Unaona ilivyo mbaya eh? Unaona ilivyo mbaya eh? Huu unaitwa mkwamo wa kisaikolojia ambao dhamiri ya mtu inakuwa imepigwa pasi. Inaitwa seared conscience. Mose, naomba umwambie nani aniangalie. Na huko ulikokaa sio, sijui nani amekupeleka kukaa nyuma. Niangalie. Look at me. Kwa hiyo huyu mtu anakuwa na dhamiri iliyokufa, seared conscience, kwa sababu maisha yake yamefarikishwa na uzima. Huo uzima wa Mungu ndio unaofanya dhamiri yako iwe hai, inageuka kirahisi. Ndio maana anasema aunywaye mara nyingi akishupaza shingo atafanyaje? Ufunuo muhimu kwenye eneo hili. Huwezi kuwa na mafanikio ya salak, yani ya kweli, ikiwa akili yako imeshaliwa na sumu inayoitwa mashavletism. Hauwezi. Hauwezi kusema una uheri kwenye maisha yako kama wewe mwenyewe umefika mahali ukaruhusu ukaliwa dhamiri yako ikawa kavu. Eti kwa sababu nina level fulani ya elimu, kwa sababu nina hiki, kwa sababu nina kile. Ukifika hapo unajifia mwenyewe.
Na mwisho wa siku utajipambania na Mungu hakupambanii. Anasema kwenye kitabu cha Warumi sura ya kwanza, nafikiri mstari wa 18, anasema maana walipokataa kuwa na Mungu, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa. Umewahi kusoma hapo? Rumi 1:18. Walipokataa kuwa na Mungu, Mungu naye aliwaacha. Unapofika mahali kwenye levo ya kukataa kwamba kukuwa na Mungu kwenye maisha yako, hiyo ndio inaitwa mashavletism kwa lugha ya Kiebrania. Na anasema kwa maana samani, tutaendelea pale. Mstari wa 18 anasema kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa toka mbinguni juu ya uasi na uovu wa wanadamu wapingao kweli. Anasema kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mstari wa 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa kwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Mstari wa 21 anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru, basi walipotea katika uzushi wao, na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza. Mstari wa 24 anasema kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao wafuate uchafu, hata wakajinena wakavunjiana heshima miili yao. Bwana asifiwe sana. Nataka nikuambie kitu fulani. Mstari wa 28, na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. 28. Walipokataa kuwa na Mungu. Kwa hiyo hatuwezi kusema kila kitu kifanikiwe kabla hatujafika kwenye levo ya kujitenga na uovu. Mtu aliyenielewa aseme amen. Bwana asifiwe sana. Namba 2, mgeuko wa akili. Kuna kitu kinachoitwa metamorphosis. Kila mtu anajua tunaanzaga na nini? Yai, lava. Lava ni nini bwana? Yai ni buu linafuata au nini? Nyewe watu wa biolojia. Tunapata yai la kipepeo, alafu tunapata nini? Buu. Lava ni nini kwa Kiswahili bwana? Nimesahau ile ya Kiswahili, hata mimi nilikuwa naikumbuka. Tunaanza na yai, tunakwenda kwenye lava, katapila, alafu katapila ndio buu. Nimeshaelewa. Inaanza hivi, inaanza yai. Ukisikia metamorphosis ni mchakato huu hapa wa kipepeo. Inaanza yai, buu, kiwavi, kipepeo. Hem, tuende pamoja. Sema linakuwa yai, sema yai. Tujifunze, sema yai, buu, kiwavi, kipepeo. Bwana asifiwe sana. Sasa ukiniona ninapaa, naweza nikasimama hapa nikakwambia kuna mtu anaumwa 1, 2, 3. Hiyo niko kwenye eneo sasa mbawa zimeanza kutoka. Mimi sijafika, lakini angalau kuna mbawa zimeanza kutoka. Ukisikia mbawa zimeanza kutoka, anasema ehe. Sasa hii unazungumza nani bwana? Hii umezungumza kwa Kisukuma, ongea kwa Kiswahili. Unapofika hapo kwenye yai, ukafika kwenye hilo buni hili hapa. Hili buu hapa ndo linageuka kuwa kiwavi. Kile kiwavi pale ndo kinakuja kuwa kipepeo. Haleluya, haleluya. Hii inaitwa adult images. Hii mara nyingi hatujifunzagi. Sasa ukifika kwenye level ya kuwa hapa umeanza kuning'inia na mabawa yako, chochote kikikugusa, badala ya kuanguka, badala ya kufa, utaruka. Nataka ufike kwenye hiyo level katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Haleluya, haleluya. Hiyo inakuja kwenye mstari wa pili, anasemaje? Bali sheria ya Bwana ndiyo impendezayo, na sheria yake Huitafakari mchana na usiku. Hebu weka mikono yako juu ya kichwa chako, sema e Bwana. Omba kwa ujasiri kama una imani. Sema e Bwana, nipe neema ya kupendezwa na sheria yako na kuitafakari sheria yako. Nifundishe katika jina la Yesu. Itikia amen. Hapa tunaona siri ya kubadilishwa kwa tabia. Wewe umeokoka ni wa kawaida, maisha yako ni ya kawaida, ulikotoka ni kwa kawaida, kila mtu anakujua wewe una matusi, lakini unapoingia kama yai, unapoingia kwa Kristo, anasema kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 5:17, hata imekuwa mtu akiwa ndani ya Kristo amekuwa kiumbe kipya, ya kale yamepita, tazama yamekuwa mapya. Sasa tunaporudi kwenye waraka wa kwanza wa Petro sura ya 2 mstari wa 2, anasema kama watoto wachanga mliozaliwa sasa, yatamanini maziwa ya akili yasiyogoshiwa, ili kwa hayo mpate kukulia wokovu. Asante Roho Mtakatifu. Anasema hivi, wewe uliyezaliwa ndani ya Kristo unatakiwa uyatamani maziwa, unatamani uitafakari sheria, unatamani utembee kwenye hiyo sheria, unatakiwa ukanyage kwenye hiyo sheria. Utakapokuwa ukitembea kwenye hiyo sheria, kinachotokea ni kwamba akili yako inabadilika. Akili yako inapobadilika, unaanza kuukulia wokovu. Unapoukulia wokovu, unakuwa kipepeo unayeweza kuruka. Kama unanielewa sema amen. Bwana asifiwe. Hii inaitwa kubadilishwa kitabia. Huwezi kuacha tabia mbaya za mstari wa kwanza kwa kutumia nguvu yako mwenyewe. Huwezi kuwakimbia wajamaa zako, washikaji zako wa kanisani ambao wameamua kugumisha mioyo yao wenyewe kwa kuamua mwenyewe. Ni lazima urejee kwenye neno la Bwana. Uanze kusema wakati wao wanakaa wanacheza kamari, mimi nitaenda ibada. Wakati wao wameamua kulala, mimi nitaamka asubuhi niombe. Wakati wao wamechomoa kila kitu, mimi nitajichomeka nipate msaada. Haleluya. Lazima kuwe na nguvu kubwa zaidi inayochukua nafasi. Hii nguvu inaitwa haga. Tafakari pamoja nami kama simba anayenguruma. Hiyo tafakari inayosemwa hapo ni ile tafakari ya simba. Sikiliza, simba ana miungurumo ya aina mbili. Simba ana miungurumo ya aina ngapi? Kuna muungurumo wa simba anayewinda na muungurumo wa simba aliyeatamia mawindo. Sawa sawa. Sasa muungurumo unaosemwa hapa tunauona kwenye kitabu cha Isaya 31 mstari wa 3 na wa 4. Simba aliyeatamia mawindo huwa haogopi chochote, huwa haondolewi kwenye hiyo safari na yeyote. Hiki ni kielelezo cha neno haga linatumika hapa katika kitabu cha Isaya kueleza jinsi simba mchanga, simba mdogo tu anavyounguruma juu ya mawindo yake, wala haoni hofu. Simba hatoi sauti kwa sababu anaogopa kupoteza nyama, bali anatoa sauti ya chini ya umiliki, akitafuna kwa kuridhika. Kwa hiyo unachukua Biblia yako unaisoma, ukishaisoma kuanzia asubuhi mpaka jioni unakuwa unamung'unya. Ukikutana na mtu anayetaka kukuondoa kwenye lile neno, unamwambia tafadhali, naomba tuonane baadaye, kwa sababu unataka kukaa kwenye lile neno. Kwa sababu gani? Katika kitabu cha Yoshua 1 mstari ule wa 6, Mungu anamwambia Yoshua, anamwambia uwe hodari, maana ni wewe utakayewarithisha Israeli nchi niliyowapia. Haya makatapata rapakatapa rianda makatapa. Anasema uwe hodari, mstari wa 7, uangalie kutenda sawasawa na sheria yote aliyokuamuru Musa mtumishi wangu. Mstari wa 8 anasema maneno ya kitabu hiki yasiondoke kinywani mwako, bali yafunge shingoni mwako. Anasema ndipo utakapostawi, tena ndipo utakapofanikisha kila. Jamani, si hiyo hapo, mbona hamsomi? Anasema ndipo utakapofanikisha njia, tena ndipo utakapostawi.
Sasa hii metamorphosis inapochukua mkondo kwenye maisha yako, unapotafakari neno la Mungu, wewe si msomaji tu wa habari ya kihistoria tena, unakuwa kama simba mwenye umiliki wa zile ahadi. Kama ningekuwa mimi au ningepiga gelegele. Unakuwa simba mwenye umiliki wa zile ahadi za Mungu. Unapozikumbatia zile ahadi, unazing'ang'ania, unazinong'ona ukiwa njiani. Asubuhi unanong'ona, mchana unanong'ona, usiku unanong'ona. Haleluya. Ndio maana zenyewe asubuhi, mchana, wewe umwema, jioni, usiku. Huo wema tunaousema ni ule uweri unaosema Tsalach, ambao unapokuwa umezing'ang'ania mchana na usiku mpaka inakuwa sehemu ya maisha yako. Hebu tupite hapa kidogo. Angalia, kuna vitu unahitaji kujua hapa. Roho Mtakatifu nisaidie. Angalia ubaoni, ubao wa huku, angalia ubao wa huku. Kusoma neno unapata nini? Information. Sawa sawa. Kutafakari neno unapata nini? Unapata nini? Ufunuo ndiyo nguvu kubwa ya kwanza kwenye maisha ya mwanadamu. Sawa sawa. Alafu ukiishi ndani ya hilo neno unapata nini? Mageuzi. Ukitaka maisha ulionayo yageuke, ni lazima uanze hatua kwa hatua. Jambo la kwanza, upate taarifa kwa kusoma neno. 2026 haliwezi kufika hapo mpaka kwanza ulisome, ulitafakari na uishi ndani yake. Bwana asifiwe sana. Sasa chini ya Agano Jipya tunapotafakari neno, tunajiangalia kwenye kioo cha utukufu wa Mungu. Halo? Halo? Halo, unanielewa? Unafika mahali unajiangalia kwenye kioo kile cha utukufu wa Mungu, na unapojiangalia unaruhusu kubadilishwa ili ufanane na picha hiyo Yesu, kutoka kwenye utukufu hadi utukufu. Sawa sawa. Kwa hiyo unaanza kwenda utukufu hadi utukufu. Utaiona kwenye kitabu cha Wakorinto wa pili sura ya 3 mstari wa 18. Fikra zetu zinapojaa neno la Mungu, tunaanza kuwa na ufahamu wa kiungu, inaitwa transcendental au divine intelligence. Unakuwa na akili ya kiungu. Sasa unafanya maamuzi yenye 100% kwa sababu unaongozwa na hekima iliyoumba kila kitu, inaitwa Elohim. Bwana asifiwe. Unaanza kubadilika kutoka kwenye kubahatisha mpaka kwenye kupatia kila kitu. Hapa ndio na kila alitendalo inapoanza kuzaliwa. Kama nisipokufundisha hiyo ya kwanza, utaziona hizi ahadi za Mungu kuwa ni uongo. Lazima uingie kwenye hatua ya kwanza kusoma upate taarifa, sawa sawa. Uingie kwenye hatua ya pili upate ufunuo. Uingie kwenye hatua ya tatu uanze ugeuzwe. Haleluya. Ukishageuzwa sasa uanze kumfanana Mungu, uwe na akili ya kiungu. Weka tena mkono wako juu, sema Bwana Yesu, kama ulivyompa Bezaleli akili za moyoni, kama ulivyompa Bezaleli akili za moyoni, mchana wa leo ninapokea akili mpya. Nani anataka? Kama hutaki shusha mkono. Kama hutaki akili shusha mkono, wala usiongee chochote. Nataka anayetaka aseme kwa ujasiri. Nataka tufanye kwa imani. Sema Bwana Yesu. Sema kwa ujasiri, sijasikia watu ambao wana hasira kidogo. Sema Bwana Yesu, ile akili iliyokuwa juu ya Bezaleli, ile akili iliyokuwa juu ya Yohana Mbatizaji, ile akili iliyokuwa juu ya Eliya, naiomba ije juu yangu sasa katika jina la Yesu. Kama umeelewa na umeamini, mpigie Bwana makofi na vigelegele. Hiyo inaitwa transcendental intelligence. Akili ambayo Wakati watu wanaona haiwezekani, wewe unaona inawezekana. Nasema hivi, unapokea akili ya kupenya kwenye vizuizi na kuviyeyusha. Hakuna mtu ninayeongea naye. Nasikia kama natabiri, ila kuna mtu ambaye sijampata bado. Kama kuna mtu karibu naye mtikise. Unatakiwa upokee akili ambayo ina uwezo wa kuyeyusha mavizuizi, machangamoto, matatizo. Uende kwenye kiwango cha kila alitendalo litafanikiwa. Haleluya. Sasa mfumo wa mizizi wa ndani. Kina hiki ndicho kinacholeta hayo matokeo tunayohubiri. Mfumo wa mizizi wa ndani. Hii inaitwa teknolojia ya shatul au ushindi dhidi ya mazingira. Najua sasa hivi mnanionea, lakini sasa hivi nitaona tu. Naangalia hapa hapa, nitaangalia kama mtaendelea kulala. Naye atakuwa kama mti uliopandwa wapi? Naye atakuwa kama mti uliopandwa wapi? Naye atakuwa kama mti uliopandwa wapi? Hapa ndo kwenye siri. Siri kuu ya ustawi usio na kikomo iko hapa. Katika lugha ya Kiebrania, neno hili lililotafsiriwa kama uliopandwa si neno la kawaida la kilimo. Neno la kawaida la kilimo kwa Kiebrania ni nata. Sema nata. Inaandikwa hivyo nata. Ile pale nimeandika nata. Sijui kama mnaiona. Mnaiona hii nata? Hili ndio neno la kawaida. Mtu akisema kupanda anasema nata. Na inaandikwa kama unaloliona limeandikwa hapo. No, hiyo sio yenyewe. Lakini neno linasema atakuwa kama aliyepandwa ni neno shathul. Sema shathul. Sema shathul, ambalo lina maana mahususi sana. Hili lina maana ya mti uliong'olewa alafu kutoka mahali fulani, mazingira ya asili, alafu ukapandikizwa kwa makusudi kabisa na mikono na mkono wa mtaalamu katika bustani maalum ya umwagiliaji. Sema mti uliong'olewa. Sema kwa ujasiri basi, sema mti uliong'olewa. Mti uliong'olewa kutoka mahali fulani ukapelekwa mahali fulani kwenye bustani inayomwagiliwa kitaalamu. Sema atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uzao matunda kwa majira yake. Sasa ngoja nikuonyeshe. Tunaanza tena pale juu. Jambo la kwanza tunatengwa. Sawa sawa? Jambo la pili tunageuzwa. Alafu jambo la tatu tunafanya nini? Tunapandwa. Kama unanielewa naomba unipungie mkono hivi jamani. Nafundisha vizuri, najua nafundisha vizuri. Kwa hiyo ili kila ulitendalo lifanikiwe, ni lazima jambo la kwanza lianze kufanyaje? Kutengwa. Anasema ni mti uliong'olewa kutoka kwenye mazingira yake ya asili, from your comfortable zone. Alafu ukishang'olewa ukapandikizwa kwa makusudi kabisa na mkono wa mtaalamu. Naomba uniwekee pale Wakolosai sura ya kwanza mstari wa 13. Kama kuna mtu amelala mwambie tayari gari inapaa hii. Mwambie funga mkanda gari inapaa. Tikise mtu mwambie gari inapaa, ndege inapaa. Niwekee pale tusome pamoja. 1 2 3. 1 2 3 soma hapa. 1 2 3 soma. Hapo sema alitung'oa. Sema kwa ujasiri basi, sema alining'oa kutoka katika ufalme wa nguvu za giza. Alafu akafanyaje? Tuseme basi Bwana, mbona mnanitegea? Sema akafanyaje? Alafu alipotuhamisha akafanyaje? Wapi? Akatuingiza wapi?
Tikise mtu mwambie wewe ni mwana wa ufalme. Mwambie wewe ni mwana wa ufalme. Piga kelele, sema wewe ni mwana wa ufalme. Mpe mwenzako high five, mwambie wewe sio yule wa jana tena. Kama umeanza kunielewa, piga vigelegele vya maana. Sikia nikwambie, hapa ndiko position ya kuyaamuru mambo yatokee inakotokea. Najua kule mwanzoni usingenielewa na ninajua kukuelewesha ni ngumu, lakini hapa mtaalam, mhandisi, injinia wa kilimo, agricultural engineer anaitwa Yesu. Alitoka kutoka mbinguni akashuka duniani akaikuta miti iliyooza. Anasema ijapokuwa mti huoza ukatwa na kuoza mizizi yake mchangani, lakini kwa harufu ya maji. Yesu alipokuja yeye ni maji ya uzima. Yesu alikuja yeye ni birika ya uzima. Yeye ni mti wa uzima. Yeye ni simba wa kabila la Yuda. Yeye ni mfalme wa amani. Alituokoa kutoka kwenye ufalme wa nguvu za giza, akatuhamisha, akatuingiza kwenye ufalme wa mwana pendo lake. Ninakuombea asubuhi ya leo, pokea hiyo neema katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Naona mmeanza kuelewa. Agano la vijito vya maji inaitwa Palgei Maim. Andiko linasema tumepandwa kando ya vijito vya maji. Kwa Kiebrania ni Palgei Maim, kupandwa kando ya vijito vya maji. Hivi sio vyanzo vya asili vya maji kama mito ile ya mahali au maziwa. Hii ni mifereji. Kwenye kitabu cha Yohana sura ya 7 mstari wa 37 anasema, akasimama ile siku kuu ya mwisho akasema, yeye aniaminie mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake. Sikiliza nikwambie rafiki yangu, hii ni mifereji iliyochimbwa kwa makusudi kabisa na mhandisi aitwaye Yesu ili kupeleka maji moja kwa moja kwenye mizizi ya mti husika. Sikiliza nikwambie kitu, mti wa kawaida unategemea mvua, mti wa kawaida unategemea mito, mti wa kawaida unategemea mvua inyeshe, lakini kuna mti hapa, mabadiliko ya majira ya kiuchumi, soko la hisa na sera za serikali, mvua ikikata mti unanyauka. Nina habari tofauti, mti uliopandwa kwa mkono wa Shatur karibu na vijito vya maji, Pelgei Maimu, hautegemei jua, hautegemei sera za nchi, hautegemei uchumi wa nchi, hautegemei biashara ikoje, hautegemei hela imeshuka au imepanda. Kila alifanyalo litafanikiwa katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hali ya hewa ikiharibika, kila ulifanyalo litafanikiwa. Nasema hivi, wakikutukana waambie nipe siku chache, kila nilifanyalo litafanikiwa. Sijui naongea na nani. Wakikutukana waambie nipe miezi michache, kila nilitendalo litafanikiwa. Wakikudharau waambie chukua namba yangu ya simu, utanitafuta, maana sitegemei majira, sitegemei sera, ayayayayaya, sitegemei serikali inasemaje, sitegemei uchumi wa nchi unakaje. Kila alifanyalo, kila alifanyalo. Piga mwenzako begani, mwambie kila alifanyalo. Bado sijaona watu wenye hasira. Gonga mtu vizuri, mwambie kila alifanyalo. Watu wanapeleka watoto shule, wanasema walimu wameharibika. Nina habari tofauti, nina habari tofauti. Mimi nimeng'olewa, mimi nimepandwa. Aliyenitoa kwenye kitalu changu cha asili ana akili timamu. Baba yangu sio mwehu. Nina baba ambaye sio mwehu. Haleluya, haleluya. Aniaminie mimi kama maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai. Haya makatapa. Kama kuna mtu amekuja na kigelegele cha Yesu anisaidie kumpa. I wish niweze kukipiga. Haya makatapa. Watu siku hizi wakioa ndoa zinaharibika. Wakilima mashamba ni hasara. Nimekupa mtiririko kuanzia kule juu. Kanuni ni kwamba jitenge. Msaidie kumwambia wenzako jitenge. Mwambie jikubali kung'olewa. Kubali tu kung'olewa.
Kuna mahali tunaenda. Kama unajua kuna mahali unaenda, mpe Bwana kigelegele nimalizie. Haleluya. Anasema huu mti kwa mfumo wa shatul karibu na vijito, Pelgei Maim, hautegemei hali ya hewa, hautegemei serikali inasemaje, hautegemei sera za uchumi wa dunia. Mafuta yamepanda, bado tunaendesha magari na hatutaacha. Yakishuka tutaendesha, yakipanda tutaendesha. Wakisema sijui uchumi umeharibika, tutakaa bado, tutakula na kunywa na kushiba, watoto wetu watastawi. Kwa nini? Sisi ni Pelgei Maim. Haleluya. Makata pakatapa riana makatala rabanama. Kuna mahali sijui kwa nini uendi. Sikiliza nikwambie kitu cha muhimu: kubali kung'olewa. Cha pili, kubali kupandwa, kubali kubadilika. Haleluya. Yeremia, Mungu anamwambia nilikupanda mzabibu mwema kabisa, umegeukaje kuwa mzabibu mwitu? Anasema geuka basi ili niwe tena baba yako, maana nayajua mawazo ninayowawazia ninyi, si mawazo ya mabaya, lakini ni mawazo ya amani, kuwapatia ninyi tumaini siku zenu za mwisho. Aya, mstari wa 12 anasema nanyi mtakwenda na kuomba na mtaniomba na kunisikia, mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Yeremia 29 mstari wa 11 mpaka wa 13 anasema sikiliza wewe, ninayajua mawazo ninayokuwazia, si mawazo ya mabaya, bali ni mawazo ya amani, kukupa wewe tumaini siku zako za mwisho. Anasema maneno ya ajabu sana. Anasema nawe utaniita, utanitafuta na kuniona, utakaponitafuta kwa moyo wako wote. Tena mtakwenda na kuniomba, mtaniomba nami nitawasikia, mtakaponitafuta kwa mioyo yenu yote. Anasema nami nitaonekana kwenu. Mstari wa 14 ninaupenda, asema Bwana, nami nitawakusanya ninyi nikiwatoa katika mataifa na katika mahali pote nilipowafukuza, asema Bwana, nami nitawaleta tena hata mahali ambapo kutoka hapo naliwafanya mchukuliwe mateka. Nasema kila alifanyalo litafanikiwa. Nasema kila alitendalo litafanikiwa. Aliyeko Penueli alitendalo litafanikiwa. Waliosema hatafanikiwa watamuona akifanikiwa. Nasema kila alitendalo litafanikiwa. Nasema kila alitendalo litafanikiwa. Akienda shambani atafanikiwa, akituma watoto shuleni watafanikiwa. Ninatabiri kwa jina la Bwana, kila alitendalo litafanikiwa. Aya makatepa, nasema kila alitendalo litafanikiwa. Umekwama mahali gani? Umechoka mahali gani? Kila ulitendalo, nasema kila ulitendalo, piga kelele, kila ulitendalo. Sijakuona, sema kila ulitendalo. Shapakata. Kaa kidogo nimalize, niweke hapa Mwanzo 26. Mungu anamwambia Isaka, anamwambia maneno ya ajabu sana. Anamwambia tuanze juu, usitoke katika nchi niliyowapia baba zako, kaa na mimi nitakubarikia. Alipokuwa amemwambia Isaka, Isaka akatii akakaa. Maneno ya ajabu sana yale. Alipokaa Isaka akamwendea Abimeleki mfalme wa Filisti, anamwambia kaa. Mstari wa pili, Bwana akamtokea akasema, usishuke kwenda Misri, kaa katika nchi nitakayokuambia. Kaa aliposema Bwana. Mpige mwenzako begani kwa upendo, mwambie kaa mahali aliposema Bwana. Usijikate, jitenge na wajikatao. Haleluya. Mstari wa 3, kaa ugenini. Mstari wa 4, nitazidisha uzao wako kama nyota za mbinguni. Hizi zilikuwa ahadi. Anasema na kwa uzao wako dunia watajibarikia. Mstari wa 5 anasema kwa sababu Ibrahimu alisikia sauti yangu, ile ile nimekwambia kutafakari. Alisikia sauti yangu akayahifadhi maagizo yangu na amri zangu na hukumu zangu, sheria zangu. Angalia mstari wa 12 sasa, unaweza ukaona matokeo. Mstari wa 12 anasemaje?
Isaka akapanda mbegu katika nchi ile. Akapanda mbegu katika nchi ile, akapata mwaka ule vipimo 100 kwa kimoja. Ninamtafuta mwanamume na mwanamke mmoja ambaye ana hasira na maisha yake leo. Isaka alikuwa mwanadamu kama wewe, alikuwa na tabia kama za kwako, alikata tamaa za kukimbilia Misri. Wewe wala hujakimbilia Misri, ila unachoka tu. Naomba nikwambie kitu, angalia hapa. Mkristo aliyepandwa, yaani shatuli, maana yake katika maisha yake kinachotokea uzaa matunda kwa majira yake. Hakuna cha kukuzuilia. Unazuiliwa kwa sababu hujaelewa. Naomba nikwambie hicho, make up your mind today. Mimi nimeweka maisha yangu na nimeamua kuiweka akili yangu sawa sawa. Yako mambo ambayo yalinishinda mwaka jana, mwaka wa fedha wa mwaka jana, lakini mwaka huu hayatanishinda, ninakuhakikishia. Hakuna mtu aliyenielewa. Yako mambo ambayo mwaka wa fedha mwaka jana 25 26 yalikwama, 26 27 hakuna linalokwama. Biblia imeniwekea wazi, heri mtu yule asiyekwenda katika shauri la wasio haki, wala hakusimama katika njia ya wakosaji, wala hakuketi barazani pa wenye mizaha. Anasema maana atakuwa kama mti uliopandwa kando ya vijito vya maji, uenezao mizizi yake kwenye vijito vya maji. Anasema na kila alitendalo litafanikiwa. Kila alitendalo litafanikiwa. Huyu mtu angalia, anazaa matunda kwa majira yake. Huwa na matunda sahihi, huwa na muda sahihi wa kiroho. Ana kitu kinachoitwa discernment of kairos. Kairos. Hafanyi mambo kwa kubahatisha tena. Jina lake jani lake halinyauki. Uwezo wako wa kiakili, kiroho na kimwili hautachoka. Inaitwa sustainable vitality. Lakini jambo la mwisho, hauna burnout. Mwambie mwenzako usichoki. Haleluya. Shakapatalarada. Naomba usimame pale ulipo. Kuna mambo ambayo yamekuchelewesha. Nahitimisha. Kila alitendalo litafanikiwa. Mstari wa 3 unamaliza kwa kusema maneno ya Kiebrania nimeyanukuu pale, yanaitwa Vakol ya Asher Yaase Yatizlak. Inaitwa na kila alitendalo litafanikiwa. Kama ni mimi nimesema maneno haya, yatilie shaka. Kama ni Mungu ameyasema, kusudia kuanza kuyaishi. Sikiza nikwambie kitu. Hii si ahadi ya kiitikadi, ni sheria thabiti ya kiroho inayosababisha matokeo. Inaitwa the spiritual law of cause and effect. Mtu ambaye amekata mirija ya sumu za dunia kwenye mstari wa kwanza, akasawazisha fikra zake na akili ya kimungu kupitia kutafakari, mstari wa pili, na akasika mizizi yake ndani ya Roho Mtakatifu kwa harufu ya maji, hawezi kufeli. Umefeli kwa sababu hukuzijua hatua tatu muhimu. Kama kuna mahali ambapo ulifeli na unasema kila nilifanyalo nataka lifanikiwe, lazima uingie kwenye mchakato wa kuwa yai, ukubali kuwa buu, ukubali kuwa kiwavi, ukubali kupasuka uwe kipepeo. Kaya matalarada shanda makatararabana hakita manararabanama. Kanuni inasema hata ukigusa kilichokufa kinafufuka. Hata ukigusa kilichokufa kinafufuka. Ukianzisha biashara wakati wa mtikisiko wa kiuchumi itachanua. Kuna mtu ninamtabiria katika jina la Yesu. Kuna mtu ninamtabiria katika jina la Yesu. Nasema hata ukigusa kilichokufa kitafufuka mwaka huu. Hii ni Jumapili ya pili ya mwaka huu wa fedha. Ninatabiri katika jina la Yesu. Vile vilivyokufa utakavyovishika vitakupa faida katika jina la Yesu. Wako wapi watu wa dhahabu na madini? Wako watu hapa mashamba wanaokamata mashamba yaliyologwa? Wako wapi watu wanaosema kila nilipolima sikupata faida? Nasema kila utakachogusa kitafufuka katika jina la Yesu. Yapakatepa la radina maha ikanda matila rebane makata. Inatabiri tena kwa jina la Yesu. Zile biashara zinazoanza mwaka huu wa fedha, zile biashara zitakazomheshimu Mungu, zile biashara zitakazomwabudu Bwana, zile biashara ninasema kila biashara utakayofanya itastawi katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Nasema hivi, mtikisiko wa Uchumi hautakuzuia. Pokea hiyo neema na hiyo nguvu asubuhi ya leo. Pokea hiyo neema na hiyo nguvu asubuhi ya leo. Unaweza kuanza kumshukuru Bwana kwa maneno yako. Kama umejazwa Roho Mtakatifu, nena kwa lugha. Zile biashara zilizokufa zinafufuka. Tunatuma nguvu ya ufufuo sasa. Yakatamanarabanama. Kama kuna mahali ulitekwa na wenye mizaa, mazungumzo yako ya imani yako imetepeta, unaweza kusogea mbele ukapiga magoti madhabahuni ukamwambia Bwana, niongezee imani yako. Mambo yasiyokuwa ya kawaida, biashara zimekufa sawa, nasema hata kama imekufa ukiishika inastawi, hata kama imekufa ukiishika inastawi, na kila alitendalo litafanikiwa. Tsalach in the name of Jesus. Ndoa zilizokufa zinastawi. Nasema ndoa zilizokufa, nasema biashara zilizokufa. We mwambie Bwana nihurumie, mwambie nimekubali kugeuka. Anza tu kusema na Bwana, usisubiri nikuombee. Ukisema na Bwana anasikia. Akata pale penemo ikandariaribanama. Anzisha biashara. Wakati wa mtikisiko milango inafunguka, asili inaachia. Tsalach in the name of Jesus. Iliyo ndani yako inapenya kama moto, inatengeneza njia. Hiyo nguvu ya ustawi iliyo ndani yako inatengeneza njia. Haya, njia inatengenezeka. Haya, barabara inatengeneza. Haya, mchongo unatokea, barabara inachongwa, madaraja yaliyovunjika yaliyokuwa yamekutumwa ikanda mirereba ikalaria magidaba. Usipoteze muda wako kukimbizana na mafanikio, kimbizana na kupangwa. Tamani upangwa, tamani upangwe. Mwambie Bwana nipande. Ikalarabanama. Mwambie Bwana nigeuze, mwambie Bwana pindua maisha yangu. Kila litendalo litafanikiwa. Ninatabiri kwa jina la Bwana wa majeshi, kila ulitendalo, kila ulitendalo, kila ulitendalo, tabiri, tabiri kwa ajili ya maisha yako. Kama kuna mahali pa toba, tubu, alafu tabiri kwa ajili ya maisha yako. Sema kila ulitendalo, sema kila ulitendalo. Mwambie Bwana, kila nilitendalo nataka nione likistawi. Timiza ahadi yako Bwana. Tabiri, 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 tabiri. Yaite yasiyokuwako, yaite yasiyokuwako, yaite yasiyokuwako, yaite yaliyokufa, yaite yaliyooza kwenye mizizi. Harufu ya maji ni neno la Bwana, nami nimelileta neno la Bwana. Haya, pokea hiyo neema. Haya, pokea hiyo neema. Just speak, speak life, speak life, speak life. Zungumza uhai. Ikanamanaraba ikanderiamika lepashetekaya. Uko online unaniangalia. Haya, sema na Bwana, sema yale yaliyokufa, sema yale yaliyolala, biashara zilizozimia, biashara zilizokufa, ziambie zinaanguka, ziambie zinainuka, zile zilizoanguka ziambie zinainuka. Katika jina la Yesu, amen. Naomba tusimame. Simama hapo ulipo. Inua mikono yako juu, tuweke kiapo hiki. Tukatae kuishi maisha ya mapoza.
Tukusudie kwenda level nyingine. Kama ulikuwa unaiba zaka, jiambie sitaiba tena zaka. Kama ulikuwa unampenda Mungu kimzaamzaa, sema nitampenda kweli kweli, maana maisha yameanza kubadilika. Kila ulitendalo litafanikiwa. Rudia nyuma yangu maneno haya, sema katika jina la Yesu, sitapoteza muda tena kukimbizana na mafanikio ya dunia. Katika jina la Yesu nitakimbizana na Yesu, yeye aliye mpanzi wa maisha yangu, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, mchana wa leo najiweka kwako. Ninaomba Bwana uisimike mizizi yangu, uisimike mizizi yangu kwenye chemichemi ya maji, kando ya chemichemi ya maji. Bwana Yesu, ninakataa maisha ya kuyumbayumba, kufa leo na kuinuka kesho. Ninakataa maisha ya kutembea kwenye baraza, kwenye njia ya wakosaji. Katika jina la Yesu, sitakwenda katika njia ya wasio haki, sitasimama katika njia ya wakosaji, sitaketi kwenye baraza ya wenye mizaa. Katika jina la Yesu, tangu leo ninakubali moyo wangu, nafsi yangu, akili yangu na mwili wangu viongozwe na sheria yako, na kila nilitendalo litafanikiwa. Katika jina la Yesu, amen. Pigia Bwana makofi na vigelegele.